Na jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Sijui kama tunaelewana. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize watu wa Embakasi, si nyinyi mnakaa karibu na airport hapa? Hapa airport tumeweka Kenya Airways bilioni 100 hapa Kenya Airways. Mimi nataka niwaulize, tukiweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mtu wa chini iko makosa? Iko makosa? Vile tumeweka bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways mwaka huu, tunaweka bilioni 100 kwa biashara ya mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, kwa sababu kazi ni kazi.
Hii leo Kenya Kwanza imeendeleza ziara zake katika harakati za kutafuta kura ya kumfanya William Samoei Arap Ruto rais wa tano wa taifa la Kenya ifikapo tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022.
Ama nirudie ndio wasikie vizuri? Ama nirudie ndio wasikie vizuri? Tunaelewana? Na ndio mimi nawaambia mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu wera ni wera, kazi ni kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Wale wenzetu wanasema ya kwamba wataendelea na kukopa pesa, ati wataendelea na capital projects, ati wataendelea na capital intensive projects. Mimi nataka niwaambie, my friends, nyinyi hamujawahi kulala njaa. Sisi tutaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tumsaidie mkulima azalishe chakula zaidi, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, na kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tuambiane ukweli, bei ya unga imepanda ama imeshuka? Bei ya mafuta ya kupika imepanda ama imeshuka? Bei ya chakula imepanda ama imeshuka? Bei ya sukari imepanda ama imeshuka? Bei ya chumvi imepanda ama imeshuka? Mimi nataka niwaambie, we are going to be deliberate about reducing the cost of living in the Republic of Kenya. And the cost of living is going to be reduced beginning with ensuring that we have enough food grown by our farmers, supported by their government, so that we can ensure there is sufficient food in our country at prices ordinary citizens can afford. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana Embakasi? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee! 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 Na tumesema hivi, tunaelewana jameni? Nyinyi jamaa wa jua kali mko area, sio? Jamaa wa jua kali wako area, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Embakasi ya kwamba hawa jamaa wa jua kali hawa ndio watatuletea industrial revolution. Hawa ndio watatusaidia ile mambo tunaagiza kutoka China, mambo tunaagiza kutoka Europa, viatu tunaagiza kutoka nje, nguo tunaagiza kutoka nje, mambo ya furniture tunaagiza kutoka nje. Hiyo itakoma. Hawa watu wa jua kali watakuwa ndio watatengeneza hizo vitu, ndio tuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na pesa mfukoni na tunazalisha mali, tuondoe umaskini katika taifa letu wa Kenya. Wajamaa wa jua kali tunaelewana? Jua kali tunaelewana? Mimi nataka nirudie, jua kali inaajiri watu milioni 3. Na mimi nataka niseme tukiwa hapa Embakasi, tumesema safari hii hatutaagiza mali ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya na vijana wa Kenya na industry za Kenya. Viatu yote tutatengeneza hapa Kenya. Nguo yote tutatengeneza hapa Kenya. Hii shati mnaona nimevaa imetengenezwa hapa Kariokor. Kwani hii shati inaonekana iko reja reja?
Hii shati iko mbele, itatengeneza hapa Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni, tunaelewana? Kwa sababu tunataka kupatia nafasi vijana wa taifa letu la Kenya waweze kujimudu na tutengeneze pesa, tuondoe umaskini mashinani. Watu wa Embakasi, tumekubaliana? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mahasla pamoja? Muko tayari? Wale tunashindana na wao hawana habari, hawana muktasari ya matatizo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Nimeona hawa vijana wa Amsha Group, tutapangana na nyinyi baadaye.